Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Waashamu maaskofu wakuu, maaskofu, waheshimiwa mapadre wote tuliopo, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume na wenye maisha ya wakfu, wapendwa na waheshimiwa viongozi wetu wa serikali katika ngazi ya mkoa, tukiongozwa na mpendwa mkuu wetu wa mkoa wa Geita, na viongozi katika ngazi mbalimbali za wilaya, Mheshimiwa Kamanda wa Polisi wa mkoa wa Geita, vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya, viongozi wote wa serikali katika ngazi mbalimbali, kitaifa, kimkoa, kiwilaya na hata serikali zetu katika mazingira tunazoishi, serikali za mitaa, Mheshimiwa mbunge wa Geita na Geita vijijini, waheshimiwa viongozi wenzangu wa dini mbalimbali ambao tumejumuika hapa, kamati yetu ya maridhiano ya mkoa wa Geita na wale ndugu zetu wa Mwanza ambao walishakuja kutuona, viongozi wa vyama vya kisiasa, wapendwa sana, kamati iliyosimamia na inaendelea kusimamia swala zima la kurudisha tena kanisa letu katika hadhi yake. Wapendwa ndugu zangu waamini, wageni wetu, mabibi na mabwana, na watu wote wenye mapenzi mema tuliopo hapa na tunaosikiliza katika vyombo mbalimbali vya habari, tumsifu Yesu Kristo. Langu kubwa baada ya yote yaliyoelezwa ni neno la shukurani. Niungane nanyi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yake. Mwenyezi Mungu bado na kwamba tumepata pigo hili kubwa, hakuruhusu liende katika ubaya ambao ungeweza kutokea. Na ndiyo maana tunakumbushwa kwamba tuna wajibu wa kutafakari na kuona ndani yake ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba ni gumu, chungu na linalotuumiza, lakini Mungu daima anatupenda na anatuletea ujumbe kwa njia mbalimbali. Ninamshukuru pamoja nanyi na tuendelee kumuomba, kumtegemea na kumuita. Pamoja na Mwenyezi Mungu nitoe shukurani kwa ndugu zangu maaskofu katika nchi yetu ya Tanzania. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tangu lilipotokea wamekuwa karibu na sisi katika sala, lakini vile vile katika matoleo makubwa ambayo tumeendelea kuyapokea kutoka katika majimbo yote ya Kanisa Katoliki Tanzania. Tumepokea ukarimu huo vile vile kutoka katika majimbo rafiki yaliyo nje ya nchi yetu na michango mingine mikubwa kabisa iliyotuwezesha kusimama kwa haraka iwezekanavyo. Mababa askofu wakuu, mababa askofu mliopo, ninawashukuruni sana. Pamoja na majimbo, niendelee kumshukuru sana mzee wetu Polycarp Cardinal Pengo Mwadhama, ambaye kwa kweli hata umri wake unamdai kupumzika sasa, lakini kwa upendo mkubwa kama mlivyoona amejitoa sadaka kubwa kuweza kuja kuwa nasi toka juzi na hatimaye leo kuweza kuadhimisha adhimisho hili. Tuendelee kumwombea pamoja na mahangaiko yake. Mungu aendelee kumjalia nguvu anazoweza kuzitumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake kwa taifa la Mungu. Ninaendelea kumshukuru sana sana kwa sadaka hiyo. Nitoe shukurani kwa serikali yetu Kwanza kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia amekuwa karibu nasi kwa tukio hili na kupitia vyombo vyake vya utendaji, kwanza ametufikishia salamu zake za pole, lakini vile vile ameendelea kutoa maelekezo na hata kututia moyo na kututuliza kwamba serikali ipo na yoyote yaliyo nyuma ya tukio hili serikali yake itaendelea kuyafuatilia. Ametoa salamu hizo nikiungana naye, lakini kuungana vile vile na serikali ya mkoa kupitia mkuu wetu wa mkoa ambaye ndio mwakilishi wake, jeshi la polisi. Nashukuru vile vile kwa ukaribu huo ambao umetuonyesha mkubwa kabisa. Tukio hili tulipoligundua kwa kweli, kwa sababu mhalifu aliingia kwa kujificha, mara moja tulipowataarifu ndugu zetu wa polisi walifika na tulishirikiana nao kuangalia kinachowezekana. Ilikuwa bahati mbaya kwamba uharibifu ulikuwa umekwisha kamilika, lakini basi naamini katika huzuni yetu usiku ule jeshi la polisi waliungana nasi sababu walikuwa karibu na tulikesha nao humu. Mheshimiwa RPC, ni kushukuru kwa niaba ya jeshi lako lote, na tuendeleze ushirikiano ikiwemo vile vile kuendelea kutafiti sababu hasa ya hiki kilichotukuta. Tuna mashaka sisi kama mlevi tu anaweza kutenda aliyoyatenda, na ameyatenda kimkakati, kimpangilio, na kuhakikisha tunapata maumivu kamilifu. Tunaamini alikuwa na akili zake timamu na alinuia, alikusudia na akafikia wakati wa kutekeleza. Hii ni imani yetu. Tunaomba sana swala hili lifuatiliwe, yakiwemo na maelezo tuliyotoa sisi, maelezo yetu kama kanisa yatumike, ushahidi wetu tuutoe, kwa sababu sisi tumekuwa mashahidi wa kwanza wa tukio na baadhi ya uharibifu tumeushuhudia kupitia dirishani, na hata baadhi ya mapadri wangu pengine kuhatarisha maisha yao. Kwa hiyo tuna ushahidi mkubwa wa kwanza wa huyu mtu. Baadhi ya matendo si ulevi tu, hata kama angekuwa amekunywa pombe asingeweza kufanya, ikiwemo kitendo cha kuweza kuruka na kuvamia mtambo wetu wa kutunza kumbukumbu mita 2 kwenda juu. Au ana pepo au ni mtu tunadhani mwenye mafunzo makubwa, na mtatusamehe kwa kufikiria hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi tunalitegemea jeshi la polisi. Tusilipeleke swala hili haraka, tulitafutie undani wake. Lakini tunaamini maadamu mnaye, kazi inaendelea, na chetu kikubwa ni kuelewa kwa nini tunaweza kumwombea msamaha hata achiwe huru, lakini tuombe msamaha tukielewa tunamwachia mtu ambaye anaendeleza usalama kwa wengine. Kwa hiyo msamaha ni pamoja na haki, na haki ni pamoja na waumini hawa tuwasaidie kutendewa haki, watoe maswali. Ninawashukuru waamini wa jimbo kwa mshikamano, faraja lilikuwa letu sote, lakini mmekuwa faraja kwangu mapadri usiku ule ule, mmekuwa faraja kwangu.
Na wengine hata kunifukuza kwenye tukio kalale. Ilikuwa ngumu kutoka, lakini faraja yenu ilitupa nguvu. Watawa, kwa maneno, sala na salamu zenu. Waamini walei wote wa jimbo la Geita, tumeonyesha mshikamano mkubwa, tumeonyesha ukomavu mkubwa, na hasa kulichukua swala hili na kuongeza imani yetu. Mmesali, mmesali kwa nguvu, tumemwomba Mungu, na kwa kweli sehemu kubwa ya sala zetu Mungu amejibu. Tulihitaji utulivu, tumeupata. Faraja tumeipata, na mnaona leo watu waliokuja kuendelea kuungana nasi kumshukuru Mungu. Hili la maombolezo tumeliacha, hasara tunaiacha, ni wakati wa kutazama mbele kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yametendeka mengi, ikiwemo sadaka zenu kubwa ambazo zimetuwezesha kufikia hatua hii kubwa tuliyokuwa nayo. Kutakasa kwanza kanisa kama jengo. Jengo hili tumelipaka rangi lote lote ndani, ili kuondoa na hata harufu hiyo mbaya ya kufuru. Na tutamalizia ukarabati wa nje ambao naamini umekwisha kamilika kabisa. Ni kwa michango yenu, michango yenu ndugu zangu waamini, wanajimbo, marafiki ndani na nje ya nchi. Asanteni sana kwa utayari wenu. Lakini mchango mkubwa niliosikia ni sala zenu. Nilipokwenda Mtwara kwenye mafungo, bado nilisikia nguvu hiyo, na baadhi walijaribu kunitafuta hata wakati ule wa kusali. Kumaliza mafungo nimekutana na salamu nyingi tena za kutoka kwenu. Asanteni sana ndugu zangu majirani, ndugu zangu waamini wote, ndugu zangu wa Tanzania, mmekuwa na mchango mkubwa. Kazi hii tuliyoifanya si ya Wakatoliki peke yake. Waliochangia kulirudishia hadhi yake kwanza kama jengo ni wa Tanzania, pamoja na tofauti za dini zetu, lakini tumeungana, tumepokea michango kutoka kwa ndugu zetu wa madhehebu yote. Tumepokea michango kutoka hata kwa ndugu zetu ambao huwa tunawasikia sikia wanasema mimi sisali, siamini, lakini hili wamelipa umuhimu wake. Kwa hiyo ninamshukuru kila mmoja wenu kwa ukarimu huo na kutuwezesha leo hata kumrudisha Yesu wa Ekaristi ndani ya kanisa hili. Gharama ni kubwa kubwa sana. Mpaka sasa kwa awamu ya kwanza ya vifaa ambavyo tumeingiza kutoka Italia tumetumia zaidi ya euro 15,000. Ni fedha nyingi. Hivi ni vifaa tu hivi vidogo mlivyoona hapa na tabernakulo ile, karibu milioni 60 tumetumia. Lakini bado kuna gharama ambazo mmefanya za haya matengenezo. Hayo yote tunamkabidhi Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, awarudishie kulingana na ukarimu wenu. Nishukuru tena tena serikali, na hasa kwa kufanikisha kwamba baadhi ya vifaa tulivyovihitaji vimefika kwa wakati. Mamlaka ya forodha TRA, ninawashukuru sana sana. Shirika la ndege ATCL, ninawashukuru sana kuhakikisha mnatusafirishia vifaa vyetu hivi kwa wakati na hata tukafanikiwa kuviweka hapa. Ndugu zangu, yote niliyosema yanafungwa na neno moja kubwa la shukurani. Naogopa kuendelea kutaja mmoja mmoja, wako wengi, wako wengi. Kianza na ofisi ya rais yenyewe, ofisi ya mkuu wa mkoa, taasisi zetu za baraza la maaskofu, baraza lenyewe na idara zake, majimbo yote, watu binafsi, Wote mmekuwa na mchango mkubwa. Mwisho, kwa upendeleo, nishukuru familia yangu. Familia yangu kwa ukaribu, faraja, na hata leo wote wako hapa. Mama, dada zangu, kaka zangu, usiku na mchana wamekuwa faraja kubwa. Mama yangu mzee, lakini nadhani amesahau hata uzee wake. Ninawashukuruni sana, kwanza kwa upendo wa kifamilia, lakini kwa mchango wenu mkubwa kama familia ambao umeutoa kwa jimbo. Najua hamkupenda hata ifahamike, lakini basi tunaelewa hilo. Mmekuwa na mchango mkubwa wa mali katika kulitegemeza jimbo. Asanteni sana. Basi namshukuru kila mmoja wenu ndugu zangu, na waombea. Tuendelee kuombeana, tuendelee kutiana moyo, tuendelee kushirikiana katika yote. Mungu awabariki. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.